Kikosi tunacho ambacho kinaweza kikaenda kupambana kwenye mchezo wa kesho, lakini ni lazima benchi la ufundi litambue kuna mazingira ambayo wenzetu wapinzani ambao tunaenda kucheza nao wametusoma zaidi kuliko hata sisi ambavyo tumeweza kuwasoma, kutokana na mechi mbili ambazo tumeweza kuzicheza, lakini tumeweza kupata matokeo mazuri ya alama tatu ambazo zimetufanya sisi kuongoza kundi tukiwa na alama zetu 6 na hatujaruhusu goli hata moja. Hiyo ni sehemu ya kwanza ambapo benchi la ufundi wanapaswa kuangalia kwamba walifanya nini ama kikosi kilikuwaje, wachezaji walichezaje mpaka ikapelekea sisi kupata alama tatu kwenye mechi zote mbili pasipo kuruhusu goli hata moja. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya pili ni kuangalia namna gani yale maeneo ambayo yalikuwa na mapungufu kwa kiasi kikubwa yanaenda kurekebishika, na muda hautoshi tena, hakuna siku nyingine tena kwenda kurekebisha makosa, ila ni ndani ya mechi yenyewe ama kwenye upangaji wa kikosi. Inawezekana kuna mchezaji alianza kwenye nafasi fulani, yeye akawa ni chanzo cha kusababisha makosa, lakini inawezekana alicheza vizuri, lakini timu ikashindwa kumpa sapota kwenye mazingira husika. Kwa mfano, eneo la kiungo ambalo alicheza Yusuf Kagoma pamoja na Mudathir Yahya ni eneo ambalo kwenye mechi ya juzi lilionekana halija balance kwa kiasi kikubwa, ni kwa sababu tu wapinzani waliamua kwenda kuwakamata wale wachezaji wawili ambao ilikuwa ndio roho ya timu yetu ya Taifa Stars kwenye mchezo wa kwanza. Kwa hiyo mpinzani aliamua kukamata eneo la kiungo na sisi tukawa tunashindwa namna ya kwenda kufungua zile pattern za mpinzani, kulisogelea goli la mpinzani ikawa ni kazi ngumu. Kwa hili ni eneo ambalo benchi la ufundi wanapaswa kuanza nalo. Yusuf Kagoma anakosekana, ina maana kwenye wachezaji 11 walioanza unaona Kagoma anakosekana, lakini Mudathir Yahya anakuwepo, anaenda kucheza na nani? Hili ni eneo lingine ambalo benchi la ufundi wanapaswa kuliangalia, waliopo nje ni akina nani. Kama baada ya kutoka Yusuf Kagoma akaingia mtu kama Pitino, alafu mwisho wa siku ndani ya dakika chache akatoka nje akaingia Shekani Rashid kwenye sababu ambayo ilikuwa ni ya lazima, umeona, sio ya kiufundi, ni ya lazima, ameingia, lakini naona bado hakuweza kufanya vizuri. Kwa benchi la ufundi wanaweza kuangalia hilo eneo na kuweza kuliziba vizuri. Lakini kitu kingine ni timu yetu kucheza kwa kuangalia ni muda gani wanapaswa kwenda kushambulia na ni muda gani wanatakiwa wajilinde. Wanavyoenda kushambulia waendaje na wanavyojilinda wajilindaje. Kama Mauritania aliweza kuingia akiwa na viungo wanne na mabeki wanne, lakini anavyoenda kushambulia na wachezaji wawili ambao wapo mbele, huku wachezaji wengine wakiongezeka na kwa wachezaji watano hadi sita kwenye box letu sisi, inakuwaje kwa Madagascar ambaye tunaenda kucheza naye? Atachezaje yeye? Hatuwezi kujua. Kwa hiyo inawezekana na yeye ataingia na mpango kazi wake kwa ajili ya kwenda kutukabili sisi ambao tayari anajua namna ambavyo tulicheza mechi ya kwanza na mechi ya pili anajua namna ambavyo tuweza kucheza. Kwa hiyo huu ni mpango kazi mwingine. Kwa hiyo kama zile mbinu ya kwanza kwenye mchezo wa kwanza na mbinu ya pili kwenye mchezo wa pili ziliweza kutupa matokeo mazuri, ingawa mchezo wa pili haukuwa mzuri kiasi hicho, basi tunapaswa kuwa na plani C nyingine ambayo itakuja kutusaidia sisi kwa mchezo wa kesho. Tukichukua plani C tukajumlisha na plani mbili ambazo zilitangulia A na B, tukajumlisha ikatokea plani nyingine ambayo ni plani D, tunakuja kupata matokeo mazuri. Na wachezaji wanapaswa kujituma, lakini kusaidiana kwenye kila eneo na kwenye kila dakika ambapo mpira unakuwepo, basi tutajikuta tumepata matokeo mazuri kwenye timu yetu.
Bwana, hayo ni maneno ya kwake VICTAR Mahava kwenye ujumbe mfupi huku na.